Umeamka salama mtazamaji wa BOIPLUS TV, na nikukaribishe katika Rush Hour ya asubuhi ya leo, tukiangazia vichwa vilivyogonga katika kurasa za magazeti, ambapo nikianza na gazeti la Mwananchi, habari kubwa kabisa iliyoweza kupamba kurasa ya mbele ya Mwananchi ni Marekani sasa yatahadharisha uchaguzi mkuu, yasisitiza uchaguzi wa haki na amani, yadai haitasita kuwachukulia hatua watakaovuruga. Lakini habari kubwa nyingine ni Magufuli aeleza sababu za Silinde kuwania ubunge. Ile ni gazeti la Mwananchi. Lakini pia gazeti la Mwananchi kurasa yake ya mbele ni Lissu aacha gumzo, IGP Sirro amwita polisi. Lakini katika habari picha kurasa ya mbele kabisa gazeti la Mwananchi inamuonyesha mzee mmoja akiwa amekaa na akiendelea na shughuli zake za kila siku. Lakini katika gazeti la Majira habari kubwa ni wazee watalindwa kwa nguvu zote, amesema Magufuli. Hapo amesema mauaji dhidi yao yathibitiwa, wanaopata matibabu bure waongezeka, apiga marufuku wajawazito wasioenda kliniki kutozwa 50,000. Lakini huko Zanzibar ni Dr. Mwinyi kutatua changamoto Zanzibar. Lakini habari nyingine ni serikali ya ruhusu uuzaji wa ethanol nje ya nchi. Gazeti la Uhuru habari kubwa kabisa ukurasa ya mbele ni Magufuli afunika Songwe. Huku kukiwa kuna habari picha ikionyesha wakazi wa Songwe wakiwa wengi wamejaa katika mkutano wa kampeni wa Chama cha Mapinduzi CCM. Lakini Dr. Mwinyi ataja changamoto 10. Ni nini hizo changamoto? Jipate gazeti la Uhuru uweze kusoma na kujua, akiendelea na kampeni huko Zanzibar. Majaliwa, msiwachague wanasiasa wenye jazba. Lakini habari nyingine ni serikali kuajili kusambaza walimu shule zote. Ni kauli ya Mama Samia akiendelea na kampeni zake pia. Lakini jamvi la habari, Tunduma ya zizima, atangaza neema ya kutoa maji Ileje na kuyapeleka Tunduma ndani ya miaka 5 ijayo. Ni Dr. John Magufuli, yeye kama mgombea urais kupitia chama cha CCM akiendelea na kampeni zake Tunduma, amesema hayo. Lakini pia kuna habari kutoka kwa Dr. Mwinyi azidi kuchanja mbuga Zanzibar. Kwa hili la ushoga, Lissu umepoteza sifa ya kuwa mgombea wa uraisi. Ni nani kasema? Alisema wapi? Jipatie gazeti la Jamvi la Habari la hivi leo Oktoba 2. Gazeti la Mtanzania, fikra ya kinifu, Magufuli awabeba wazee na wajawazito. Lakini pia habari nyingine ni Marekani yasema hawana mgombea Tanzania. Habari nyingine iliyoandikwa na gazeti la Mtanzania mbele kabisa ni utafiti waonesha watoto 15 wana vinasaba vya selimundu. Selimundu ni nini na watoto ni kwa nini? Pate gazeti la Mtanzania. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa ni mamia waacha matibabu ya saratani wakimbilia kwa sangoma na maombezi. Lakini neno kubwa kabisa gazeti la Nipashe limeandika ni hatari. Jipatie gazeti la Nipashe upate kujua ni kwa nini na nini yaliyoendelea zaidi. Lakini JPM, tutawalinda wazee na kuwathamini. Ni kauli ambayo imezungumza, ambayo imetokea karibia magazeti yote hivi leo, ikizungumzia kile alichokisema mgombea urais kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM, akinadi sera zake hapo jana kwa kuhusu siku ya wazee duniani. Lakini tukimaliza gazeti la Habari Leo ni Magufuli aapa kulinda amani, maelfu wafurika mkutano wake Tunduma. Lakini habari nyingine iliyoandikwa na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ni wazee wanufaika miaka 5 JPM, ambapo alikuwa kinadi sera na kuzungumzia namna wazee walivyonufaika na miaka yake 5 katika siku ya wazee duniani. Lakini Marekani imesisitiza hatuna mgombea wetu uchaguzi mkuu wa Tanzania. Lakini habari nyingine iliyoandikwa na Habari Leo katika kurasa yake ya mbele ni IGP amtaka Lissu aripoti polisi. Wahadhiri watumia WhatsApp Max kushawishi ngono kwa wanafunzi. Tugeuze nyuma sasa na tuangalie kurasa za michezo za magazeti haya zimeandika nini, ambapo gazeti la Mwananchi wao ukurasa wa nyuma wa michezo imeandikwa Dude na Kisu waipaisha Azam. Hii ni kutokana na matokeo mazuri ya Azam. Dude na Kisu wanaonekana kuipaisha Azam.
Lakini Sarpong apewa mbinu mbadala. Ni mbinu gani na amepewa na nani? Jipatie gazeti la Mwananchi. Lakini gazeti la Majira ukurasa wa michezo na burudani, Yanga bado amkomaria Bernard Morrison, yadai si mchezaji halali wa Simba. Mambo ya watani haya yanaendelea. Lakini pia kurasa ya michezo ya Majira ni mashabiki chanzo Simba kuifuata JKT Tanzania kwa basi. Gazeti la Uhuru ni Yanga Coastal za Pania Jangwani waibuka na tamko zito kuhusu Morrison. Lakini Simba Operation Kabambe Dodoma. Gazeti la Jamvi la Habari ukurasa wake wa mwisho kabisa wa sports ni mzunguko wa tano wa ligi kuu kuanza leo, lakini mchezaji wa Coastal Union apata timu Uturuki. Ni nani huyu na akapata timu gani? Jipatie gazeti la Jamvi la Habari. Lakini kocha wa Yanga akalia kutikavu. GSM yaingia kazini rasmi kurefusha mikataba ya wachezaji. Na mchezaji katika picha anaonekana kama anaenda kuongezwa mkataba ni Mrwanda Haruna Niyonzima. Lakini Simba kuifuata JKT Tanzania Dodoma. Hilo ni gazeti la Jamvi la Habari. Gazeti la Mtanzania katika kurasa zake za michezo ni Simba kufanya pati Morogoro, lakini nahodha wa Gwambina hapa ihefu achomoki. Gazeti la Nipashe ukurasa wake wa michezo ni habari kubwa iliyoandikwa ni Simba yafuata tatu za JKT na ubingwa, kulala na mashabiki Morogoro leo wakisherehekea kabla ya Jumamosi kutoa Dodoma. Hayo yamesemwa na Sven. Lakini Yanga hesabu kwa Coastal Union kesho. Na katika habari ya kimataifa iliyoandikwa na gazeti la Nipashe ni Sosha asema sishangazwi na kiwango cha Juan Mata. Gazeti la Habari Leo katika kurasa yake ya michezo ni Yanga yapata dawa ya Coastal, lakini Simba hatuachi kitu Dodoma. Lakini Azam yajipanga kuiua Kagera. Lakini katika michezo ya kimataifa imeandika Nadal ang'ara French Open 2020. Gazeti la michezo la Mwana Sports lenye habari kubwa ni ishu ya Morrison, Yanga ibana mbavu Simba, wafichua madudu mapya ya mkataba, lakini pia watoa onyo. Habari nyingine iliandikwa na gazeti la Mwanasport ni Sarpong anolewa kikazi, lakini Simba yachimba mikwala mizito. Kumekucha michuano ya klabu bingwa barani Ulaya, Juventus dhidi ya Barcelona, Manchester United dhidi ya PSG, Liverpool dhidi ya Ajax, Real Madrid dhidi ya Inter Milan, Chelsea dhidi ya Sevilla, Bayern Munich wao watakipiga na Atletico Madrid, Manchester City dhidi ya FC Porto, Dortmund dhidi ya Lazio. Hii ikionyesha mtifuano katika michuano ya klabu bingwa barani Ulaya. Lakini exclusive ujugu huu hapa. Vipi Samatta amekunywa chai? Naomba msimpunje sukari. Huu ni kama makala ile ndio ya gazeti la Mwana Sports. So itafute na usome. Lakini habari nyingine ni Sancho akomalia dhidi Manchester United. Na ukurasa wa nyuma ni Ronaldo Messi vita mpya Ulaya. Mtifuano mpya. Lakini ndio hivyo, Sancho kulazimisha dili la Manchester United. Lakini pia kuna ratiba za gemu nne za Manchester United ambapo anaanza kukipiga weekend hii dhidi ya Tottenham Hotspur, Newcastle akifuatia Chelsea kisha Arsenal. Na hivyo ndio vichwa vilivyogonga katika habari za magazeti asubuhi ya leo. Nikusi usiache kusubscribe, kulike na kucomment. Na ukisubscribe usisahau kuminya kakengele kale ili uwe unapata taarifa kila video mpya inapotoka. Nikusi usiache kusubscribe, kulike na comment BOIPLUS TV. Tukutane jioni kwenye RUSH HOUR nyingine tena, hapo itakuwa na mkusanyiko wa habari na matukio ya siku nzima.